Serikali kupitia Wizara ya Afya inajizatiti kuhakikisha Wakenya wanapata huduma za afya kwa njia iliyo bora. Haya ni kwa mujibu wa naibu mkurugenzi katika Wizara ya Afya, Daktari Sultan Matendechero. Akizungumza katika eneo la Kaptech, kaunti ya Vihiga, kwenye kambi ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na wakfu wa Bwosi ukishirikiana na hospitali ya jumuiya ya Kaimosi, Matendechero alieleza kwamba Wizara ya Afya imeweka mikakati ya kuhakikisha mpango wa afya kwa wote unafaulu. Aidha, alitoa wito kwa wakazi kujisajili katika bima ya kitaifa ya SHA ili waweze kupata huduma za matibabu.
Zote ziko na madawa, kwa sababu hakuna vile tunaweza kutoa huduma kama hospitali hazina madawa. Na vile ninaongea hivi sasa, serikali kupitia ile authority ya KEMSA imeweza kuweka pesa pale ili dawa ziweze kutolewa kote mashinani, ndipo watu wagonjwa wakienda hospitalini wanapata dawa.
Na pia tunataka kuwafahamisha kuhusu SHA ili waweze kujisajili na kujiandikisha, waweze kusaidika saa ile ni wagonjwa, na kama hawana fedha za kutosha wajue ya kwamba serikali itawasaidia kupata hayo matibabu.
Kwa shida ambazo ziko katika hizi eneo za Kaimosi na hata hapa Mugudu, shida ni kuna ugonjwa kama wa sukari, ugonjwa wa pressure au msongamano wa damu. Kuna shida za joint pains, watu magoti na wasumbua. Kuna watu wako na shida ya meno, kuna watu wako na shida ya macho, kuna watu wako na shida ya mapua na wengine wako tu na udhaifu wa kimwili. So hizo shida ziko na tumeziona kwa muda mwingi, na ndio sababu tumesema tukuje hapa.
Kwengine.